Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Of course maneno yamekuwa mengi sana tangia msanii kutokea record label ya Konde Gang Music Worldwide, nazungumzia Country Boy. Tunafahamu Country Boy alisaini Konde Gang mwaka 2020 of course, na almost kama miaka miwili yupo katika lebo hiyo kubwa kwa sasa East Africa na Africa kiujumla. Naizungumzia lebo ya Konde Gang chini ya CEO wake, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Yes, siku za hivi karibuni, ni wiki moja sasa imepita tangia msanii Country Boy, rapa huyo nguli kutokea hapa katika game ya rap Tanzania. Basi baada ya kujitoa, maneno yamekuwa mengi kweli kweli, kwamba kwanza kabisa mwenyewe ameweza kufunguka kwamba yeye amejitoa Konde Gang, lakini mkataba wake haujaisha. Kwani mkataba ambao amesaini Konde Gang ulikuwa ni mkataba wa miaka 5, lakini mkataba huo umedumu ndani ya miaka miwili na mpaka sasa bado kama miaka 3, lakini tumeona baada ya miaka hiyo miwili tayari mkataba umevunjwa. Yes, katika makubaliano yao kati ya Harmonize pamoja na Country Boy kuna share ambayo walikubaliana kutoa huyu baada ya show kupiga hivi pesa inayopatikana ingine inaingia katika kampuni na nyingine inaenda kwa Country Boy mwenyewe. Lakini by the way mambo yakawa tofauti. Lakini pia tuliona Harmonize aliweza kuwazawadia magari aina ya Toyota Crown Country Boy pamoja na Ibra. Wote ni wasanii kutokea katika record label ya Konde Gang. Lakini by the way inasemekana baada ya Country Boy kutoka na kusign out katika rekodi hiyo ameweza kuchukuliwa hilo gari, yani Harmonize ameweza kuchukua gari hiyo ambayo alimpa Country Boy kwa ajili ya matembezi. Yes, sio maneno yangu, of course ni maneno mwenyewe ya Country Boy katika baadhi ya exclusive interview ambazo amekuwa akizifanya tofauti tofauti na media tofauti tofauti. Hata si Bdazzo Media tunafanya juhudi za kumtafuta Country Boy ili jambo aliweke bayana, aliweke sawa, ili watu wapate kuelewa kwa nini Harmonize ameweza kuchukua gari ambayo alimpatia yeye kama zawadi na kipindi hicho katika record label ya Konde Gang. Yes. Country Boy ameweza kufunguka mengi pia katika interview ambayo amefanya juzi na waandishi wa habari kwamba kwa nini chanzo mpaka cha kujitoa katika Konde Gang, kwa nini mkataba umevunjika. Yes, ni vyanzo vingi, issue nyingi ambazo zimepelekea mpaka yeye ajitoe katika record label hile, lakini kubwa kuliko ambayo imetufanya hadi time hii ni kudondoshea hapo saizi juu ya issue nzima ya Country Boy kufunguka kuchukuliwa gari yake baada ya kujitoa katika record label hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Lakini by the way tumeona baada ya siku kadhaa kupita baada ya kujitoa, Country Boy kwanza aliweza kupost picha akiwa katika studio za S2 Keys akifanya rap moja mashine sana. Pia Country Boy hakupoa, aliweza kupost picha na kushare akiwa amenunua gari mpya aina ya BMW. So hivyo tunaona mambo mazuri yameanza kwa Country Boy baada ya kujitoa katika record label ya Konde Gang Music Worldwide. Nini maoni yako? Drop comment hapo chini, sisi tutaisoma. Na kukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha weza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi taarifa zetu zinapotoka, basi hujihakikishie kupata taarifa hizo muda huo huo. Thank you sana. Mimi naitwa Presenter Bdazzo, follow me kwenye social media zote ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram @bidazo_tz, ili tuendelee kuwa sambamba pindi tu pale tunapodondosha madongo yetu, basi hujihakikishie kupata habari on time. Thank you sana. Bye bye.